Na zaidi ya wakazi 400 wa kaunti ya Narok, wengi wao wakiwa wazee, wamerejeshwa uwezo wa kuona kwenye mpango wa matibabu ya macho na maradhi mengine ya macho. Mpango ulioanza wiki iliyopita ulishuhudia pia walengwa hao wakinufaika na matibabu upasuaji wa macho bila malipo yoyote. Kwa mujibu wa wadhamini wa shughuli hiyo, kambi hiyo ya bila malipo ya matibabu upasuaji ilianza wiki jana, ilitokana na hitaji walilotambua kwamba watu wengi na hasa wazee waliopatwa na tatizo hilo wanaweza kusaidika, lakini hawakuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu.
Mengen ile koryo anam ireyu.
You want to extend? Oh, okay. Imeleta ushosho, nilikuwa mgonjwa macho na imepata matibabu ya macho moja. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya ile macho jana nilikuwa nashika haoni kabisa, sasa hii anaona, unaona hata shishi.
Nilikuja jana na wazee wengi sana bado wanangoja wafanye hiyo operation, lakini unajua distance ni kubwa, si watu wengi sana wanaweza kuja mpaka hapa, lakini vile nimeona hapa ni mahali mzuri sana kusaidia wazee.
Shukuru sana Rotary Masai Mara Club President ambaye amefanya kazi ya maana sana kwa mambo ya matibabu wakaji wa Narok, especially Narok South na pia Narok County, kwa sababu amekuwa akiendelea kufanya sehemu zingine.
We've evaluated 500 patients and we've done over 400 surgeries. And we've seen 150 more patients who are not able to, who are referred to other hospitals due to the complexity of their conditions. We've also seen over 300 patients who are given eye drops and reading classes. And we'll continue giving these services to the people of Narok, especially where there's a huge burden of cataract.
Wakazi kutoka wadi ya Kiplombe kwenye kaunti ya Uasin Gishu na viunga vyake wanalalamikia hali mbovu ya barabara.